Wanyonge kwenye matope, anawaketisha na wenye nguvu pale. Mungu naomba leo kwa jina la Yesu akutoe kwenye bonde ulilowekwa, akuketishe na wakuu pale. Na wenye hekima wa dunia hii Mungu anawaaibisha ili wanyonge wa dunia awapeleke pale. Naamuru kuanzia leo kwenye familia ya baba yako na mama yako, wewe ndio wewe taa kwenye kizazi kijacho. Nasema kwa Roho Mtakatifu sasa, kwenye familia ya baba yako na mama yako, wewe na watoto wako ndio muwe taa. Wainuke wafalme kutokea kwenye familia yako, wainuke marais, wainuke mawaziri, wainuke wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wainuke watu wakuu kwenye familia yako, kwenye uzao wako wewe, wala sio wa kaka yako, wala sio wa dada yako, wala sio wa mkubwa wako, kwenye uzao wako wewe, kwa sababu umekaza kumpenda Bwana. Wazaliwe wafalme, wazaliwe matajiri, wazaliwe wenye fedha, wazaliwe wahandisi, wazaliwe wasomi, wazaliwe wachungaji, wazaliwe manabii, yazaliwe majitu ya kiroho, mitume na wachungaji wazaliwe kutoka kwako. Utasahau aibu ya ujane wako. Natamka kuanzia leo, utasahau dhiki yako na tabu yako na matatizo yako. Wazaliwe wafalme. Ninaona tumbo linazaa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, chief, tumbo inazaa nabii. Wazaliwe kutoka kwenye tumbo. Nasema tena, nasema kama nabii wa Bwana sasa, kwa sababu umepuuzwa, umedharauliwa, umeonewa, wazaliwe kutoka kwako matajiri watakaoikonka Tanzania kwa utajiri usiokuwa wa kawaida. Wazaliwe, nasema wazaliwe, neema iliyozidi tokee kwako. Wazaliwe maaskofu, wazaliwe mitume, wazaliwe manabii. Na waona wanazaliwa, wanazaliwa watoto wazale. Hebu sema nazaa, nazaa, nazaa mitume, nazaa manabii, nazaa viongozi. Uzae, uzae. Mwambie wenzako nazaa, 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 nazaa kwa jina la Yesu. Naiachia neema ya kuzaa, naiachia neema ya kuzaa. Uliyepuuzwa, uliyepigwa na dhoruba, uliyeonewa, uzae. Biblia inasema aliyeitwa tasa amezaa watoto 7. Utayasahau mashutumu ya ujane wako na utaitwa aliyebarikiwa na Bwana, utawekwa juu. Biblia inasema Bwana usiniache wakati wa uzee wangu, wakati nguvu zangu zimeanza kupungua. Nasema hivi, nguvu zako zikianza kupungua, wewe uwe kama mti uliopandwa kando ya mto unaozaa matunda yake hata wakati wa uzee. Nazungumza na mtu hapa, wakati nguvu zako zikianza kupungua, Mungu akushikilie vile vile. Naongea na mtu, hautakufa ukiwa na ulemavu wa macho, hautakufa ukiwa kilema. Hata utakapokuwa mzee sana utaweza kuona kwa macho yako. Hata utakapokuwa mzee sana utarudi mbinguni, sio kwa magonjwa ya kisukari, sio kwa ulemavu. Utarudi mbinguni ukiwa na akili yako timamu. Uwe kama mti uliopandwa kando ya mto, kwa maana imeandikwa, amebarikiwa mtu yule amtumainie Bwana Mungu wako, amfanyaye Bwana kuwa kinga yake. Atakuwa kama mti uliopandwa kando ya mto unaozaa matunda yake wakati wa hali. Amelaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu, amfanyaye mtu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana, hataona mema yajayo. Navuvia kila mwanamke na kila mwanaume na kila mtoto na kila mfanyakazi na kila mama wa nyumbani na kila baba wa nyumbani, na kuvuvia kuanzia leo kutoka tumboni mwako wazaliwe mashujaa, wazaliwe wakuu wa majeshi, wazaliwe majenerali katika ulimwengu ujao, wazaliwe watu watakaoitikisa Tanzania kwa nguvu za Bwana na uwezo wa Bwana. Izaliwe mijitu ya kiroho, izaliwe mabounce wa kiroho. Ninaagiza kwa jina kama Mungu aishivyo, ninauamuru ulimwengu wa roho, tapika, tapika wakuu wa majeshi, tapika viongozi, tapika watajiri. Watakapotajwa matajiri duniani, mwanao awepo ndani yake. Watakapotajwa wenye fedha duniani, mwanao natamka hera kapasata heri kapasha. Anza kujitabiria mwenyewe, heri kapashapa heri ya baba. Sara alikuwa mama mdhaifu, akiwa na miaka 90 akazaa mtoto Isaka aliyekuwa kiongozi. Na harakapasapa Rebeka akazaa mtoto, Manoa akazaa mtoto, na Elizabeth akazaa mtoto. Uzae watoto watakaoitikisa Tanzania kwa nguvu za Mungu. Hebu mtu aseme nazaa, nazaa. Anza kuzaa, anza kujiita kwa jina la Yesu. Ugwahera kapa, kutoka kwenye uzao wangu wanazaliwa watoto, wanazaliwa viongozi, wanazaliwa mashujaa, wanazaliwa. Anza kutamka, anza kutamka, anza kutamka sawa sawa na neno la Bwana. Herakapasatapa periamakapasetete herakapasata periama. Naiona biashara, naiona safari, nauona uongozi, nauona mtaji, namuona mume, nawaona watoto wanazaliwa kwako. Amini hayo, amini hayo, amini hayo, amini hayo. Neno la Bwana halikuwajieni kwa mapenzi ya mtu, bali watu walinena yatokayo kwa Bwana, wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana yu juu yangu, maana leo nasema Nasema naona uzao wako kama ambavyo Yakobo aliona ustawi wa uzao wa Gadi, akasema mwanangu Gadi, wanakuzunguka lakini mwisho wa siku utawasonga mpaka kisigino. Naona katika uzao wako utawazunguka sana, watoto wako watakaozaliwa watakuwa watazunguka sana. Ndiyo, maisha yako yalianza kwa ugumu, maisha yako yalianza kwa tabu, ndiyo, lakini Mungu amegeuza, amegeuza, amekuondolea ujane wako, amekuondolea uyatima wako, anageuza. Hebu anza kuomba kwa bidii. Shata kapasa, ni saa ya upenyo. Ninaona upenyo, ninaona upenyo, ninaona upenyo. Shatekepa shandokosakapa periabakasha. Nilianza nikiwa maskini, nitamaliza nikiwa tajiri. Nilianza kwa huzuni, nitamaliza mwenye nguvu kuliko ndugu zangu wote. Periakapashata heriakapapapa. Nilianza kwa unyonge, nitamaliza nikiwa shujaa. Periakapashapapa. Nilianza kwa huzuni, nitamaliza mwenye heshima kuliko ndugu zangu. Perakapa. Anza kuomba, nena kwa lugha kama umejazwa Roho Mtakatifu. Namaliza mwenye heshima. Maisha yako yataisha mwenye heshima ya ajabu. Pokea ndoto hiyo, mwenye heshima ya ajabu. Maisha yako yataishia ukiwa mwenye heshima ya ajabu. Ndiyo ulianza kwa aibu, ndiyo umechekwa, ndiyo huna pa kukaa, ndiyo huna fedha, ndiyo huna mtaji, ndiyo hupendwi, ndiyo umeonewa, lakini naona utamaliza mwenye heshima kuliko kaka zako. Nena kwa lugha. Rabababa sapapa heriabakapasetekesha heriabaratatata hehehe basata hehehe basapapa heriamakapasetetete pera.
Eratakaparamama ndokopo, erabasakaparamama, yatakaparamama, eratakaparamama, yatokoparabasete, eratakaparamama, erabasekeparamama, eriatakaparamama, yatokoparabasete, iramashandakaparamama, erabasatakapa, eriakaparabasete, erabakapa, yatokopayaba, erabakapa, erabakaparamama, imakaparado, iratokopo, ramashandakaparamama, erabasatakapa, yakaposhata, iratakaparamama, yatokoporaba, ibo yata